Bana, ni salama. Ukisikia hii sauti ujue umesikia Is That Twist, na hii ni podcast ya Rushuli TV. Wewe kama ndo kwanza leo unajiunga katika chaneli yetu, hii ni Rushuli TV ambayo inapatikana Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe kwa sababu support yako ndo kitu cha muhimu zaidi. Na leo katika podcast bana, tunaye huyu hapa South Africa ambaye alikuja Bongo, hatujui alikaje kimtindo, lakini anaua ile mbaya. Huyu anaitwa Who is T.O. Bana brother, mambo vipi?
Kama kaa kwema.
Ah, fresh kabisa, karibu ndani ya building.
Ah, asante sana, asante sana, asante sana bro.
Huko TikTok wanasemaje huko?
Ah, huko ni fresh kabisa, huko ni fresh. Mungu mwema, kama kaa tuna force hivyo hivyo, kama kaa bila kuchoka. Si unajua ukishakuwa kijana wa kiume upaso ewa ewa.
Na ibongo hii. Watu wanataka watambue harakati zako zilianza vipi, au Who is T.O ni nani kama jina linavyojieleza.
Ah, harakati zile za mbali sana, harakati zile za mbali sana, kwa sababu nakumbuka toka enzi nasoma by form 2 pale, nakumbuka form 2 ndo nilianza kwanza kupenda penda mziki, kipindi cha mapiano zile za mwanzo mwanzo za kitambo. Mwaya mapiano sasa, mapiano kwetu si kwetu kipindi kile. Ndo tukaanza kusikiliza, tukaanza tunaimba uongo, si unajua zile, yani unaimba kitu ambacho yani unakisikia lakini ukielewi.
Midundo Mcheza na mdundo,
Unajua kuchapia kwa sana hiyo form 2, form 2. Tukaenda tukaenda tukaenda, sasa the way ambavyo tunazidi kukua basi na ndo the way vitu vinazidi kubadilika kichwani, si unajua na unaongezeka.
ufahamu unaongezeka nini.
Kwa hiyo tunaanza kupenda kitu in deep, unajua mwanzo tulikuwa tunapenda tu kawaida kawaida, baadaye tukaanza kujikuta tunaishi kwenye ile misingi ya zile nyimbo mpaka na lugha hivyo tukaenda tukaenda tukaenda, Mungu mwema, lakini ndo tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo yaani short tu ni safari ndefu, ni safari ndefu bro. Nasoma lugha ya mtu, unakaa lugha ya mtu hujawahi kusoma, sio lugha yako ya kuzaliwa wala kufanyaje, lakini ndio hivyo.
Lakini hapo hapo T.O, katika hapo ulivyoongelea hii lugha kuhusu kusoma au kutokusoma, baadhi ya mashabiki zako katika comment nikipitia katika nanili na TikTok yako nilikuwa naona watu wanafikiri labda wewe hata ushawahi kusoma South Africa labda, au wewe una hata yani una ukaribu hata na Wazulu au jamii iliyokuzunguka.
Yeah, bro. Yeah. Hamna, hamna, hamna.
Nashangaa hapa unaniambia kwamba umesoma hapa hapa form 2, form 2 umeanza umefuatilia go.
Hamna. Mimi sina udugu wowote na South Africa jamani. Mimi sija kufika South, sina ndugu South, ni vile tu utafutaji, si unajua kitu kikipenda utajifunza. Unaona kuna baadhi hata wasanii wengine mtu kama kina Conboi, sijui kina Country Boy, nakwambia amejifunza lugha, wengine kupitia movie, wengine kupitia katuni, si unajua zile. Pia na mimi nikajifunza tu kupitia haya matamthilia ya ITV. Nakumbuka alikuwa anarusha kipindi kile kulikuwa kuna Isidingo. Sasa hivi kuna Uvalo, kwa hiyo waga sometimes nikipataga muda waga napenda kuziangalia zile. Unajua soma subtitle chini, then kuna baadhi ya maneno unakuwa unajua kutokana na unasikia sikia sana kwenye nyimbo, kwenye movie zao yanajirudia, kwa hiyo unakuwa unajua kumbe akisema hivi unajua hivi, akisema shala panzi unajua kabisa amesema sit down.
Yanajirudia. Ah! No, hebu irudie hiyo.
Ya vitu kama hiyo ina shala panzi, shala shala. Shala panzi, sit down. You know, hivyo yani kwa hiyo unakuwa unajifunza kupitia movie. Kuna baadhi hata nyimbo nyingine unakuwa unasikia za kina Young Stunna anakwambia hivyo. Kwa
Unarudi Google, unaangalia.
sometimes unaingia Google Translator, GPT, sometimes tunamtumia sana translation hivyo.
Harakati za vijana.
Kwa hiyo mambo ni mengi muda mchache.
Lakini wewe kwa ulivyofuatilia, kwa sababu tuseme saizi unajua kidogo hiyo Kizulu, si ndio?
Ndio.
Ugumu wa lugha ya Kitanzania na Kizulu uko wapi? Au unaona kabisa, kwa mfano ningezaliwa South Africa, kukisoma Kitanzania, ninazungumzia lugha yetu ya Kiswahili, ingekuwa kipengele zaidi au kuliko huku kusoma lugha ya kule.
Na mimi nasema kila kitu ni kina ugumu wake, ndio hivyo eh?
Yeah.
Kwa mfano hata wewe mwenyewe ukitoka hapo ukienda kule lazima ikuwe ugumu kuzungumza na jamaa kutokana na nini? Na lugha. Hamna lugha nyepesi wala lugha ngumu. Mimi ninavyojua lugha ni lugha siku zote, na pale ambapo utakapotia nia kujifunza ile lugha ndio utakavyoweza, ndio hivyo eh. Ila ninachoshukuru Kisau au Kizulu ni lugha ambayo inashabiana na baadhi ya maneno ya Kiswahili.
Tupe.
Kwa sisi hapa tumesoma HKL. Kuna kitu kinaitwa, kuna kitu ukisoma kwenye Kiswahili, I mean kwenye Kiswahili wani pale anakwambia kuna kitu kinaitwa kukua, Na kuenea kwa lugha ni asili ya lugha ya Kiswahili.
Wanangu wa Na kuenea kwa lugha ya Kiswahili asili.
Kuna sehemu tunasema Kiswahili ni Kibantu, Kiswahili ni Kikongo, si ni Pijini.
Ni pijini au Krioli
Kule sasa kwenye zile ukienda kwenye mambo ya upatanisho wa kisarufi, misamiati, vitu kama hivyo, na corona kabisa, kuna baadhi ya maneno yanajirudia, yani yapo yani yana ile sauti ya kwa mfano kama sisi tunasema ukienda kwa Wasukuma moto moto anahitaji moto, mlilo, kitu kama mlilo au mlilo moto, lakini hivyo hivyo, lakini Kizulu nacho ni hivyo hivyo, mlilo mlilo, mlilo.
kwenye kutamka. Wasukuma sijajua, lakini hata kwa sisi wa tunaita hivyo hivyo, moto ni mlilo. Kwa hapa naweza nikaenda South Africa kwa Wazulu nikaetamba tu.
Kuna baadhi ya maneno sasa kwenye hizi lugha hizi za Kibantu hizi sasa kuna baadhi ya maneno yani unayakuta huku na kule, yani hata kwenye sentensi yani ziko vile vile.
Umoja wetu haupotei.
Kwa hiyo tunasema kabisa kwa ni lugha ambayo ukitia nia kujifunza unaweza. Yaani ni hivyo, ni simple and clear. So unaweza kujifunza hata wewe mwenyewe pia.
Turudi katika kitu ambacho kila kijana Mtanzania anawaza awe nacho. Hapa nazungumzia kuingia katika hiyo content, kwa sababu wewe ndo mtu unafanya content ngumu kwa mimi ninavyoona, sababu kutumia lugha ya watu wengine na kukubalika nchini kwako, kwa sababu wewe unapiga mabao mawili yani unapiga nchini kwao na unapiga nchini kwetu na bado unaendelea kuwa the best.
Yeah, noma, noma. Unapiga nchini kwako. Amini Mungu mwema.
Mafanikio labda unayaona wapi
Da, mafanikio kwa sasa hivi niseme da, mafanikio bado sijaanza kuyaona. Yale ambayo nilikuwa yani yale ambayo mimi nilikuwa nimeyaweka.
kwa sasa hivi? Bado mtiti,
Yaani kila kitu kina goals.
Nasema future.
Unajua ila kuna goals pale ambazo nilikuwa nimeziweka.
Yeah.
Naona zinaelekea lakini bado sijafika. Kwa hiyo naweza nikasema msemaje, nimefanikiwa? Yaani niko kwenye njia. Niko kwenye njia ya kufanikiwa. Ila bado haijaanza kunipa vile ambavyo vitu nilikuwa na wish kuvipata, ila
Labda kwa mimi naweza nikawa naona labda huo ugumu tena pia unakuja kwa sababu kitu unachokifanya kwa hapa unaweza kuwa unafanya huko peke yako, yani ule muunganiko, tunaongelea muunganiko, kwa mfano content unazopiga niliona japokuwa unafanya na watu wengine una wa challenge, sijajua una watrain vipi, lakini ile nguvu yenu ya kufanya hicho kitu kwa hapa nchini naona bado iko chini.
Yeah.
Pod.
Sasa mwanangu T.O, labda unaweza ukatupangilia leo hapa Rushuli TV kwamba ni kisanga gani ambacho ushawahi kukutana nacho au unakijua mtu alipitia hadi sasa hivi unasemaga da, kweli noma hii.
Oya bro. Da. Nakumbuka siku moja nilikuwa Arusha na mwanangu mmoja hivi. Mwanangu anaitwa Kia Abduli. Noma sana mwanangu, anaitwa Abduli Kia.
Kia Abduli
Sema sasa chuo unajua inapokuaga vile vice versa hivi unajua Kwa hiyo peni chake kumuita Kia.
naita jina huku, huyu anaitwa hivi.
Siku moja kumbuka tulikuwa tumepoa ghetto hivi bwana. Unajua zile.
Geto geto.
Tumepoa ghetto. Tumekaa na machizi kama wanne hivi. Tumechie. Sasa ikapigwa simu. Unajua zile ikapigwa simu, inabidi mimi nirudi fanya nirudi Dar.
Kokoto.
Imepigwa simu inabidi nirudi Dar. Sasa kurudi Dar yenyewe kwa mazingira pale, yani naambia kesho inabidi nirudi Dar. Alafu nipo ghetto, alafu mimi nikiangalia alafu ni sielewi.
Sielewi. Noma hiyo.
Sina hata shilingi 10 kavu sina. Alafu nauli shilingi ngapi? Nauli nakumbuka ilikuwa 45. Kama sio 45 ilikuwa 55 Arusha Dar.
Arusha dai.
Basi watu tunafanyaje? Nikaa na wanangu tukaskuti pale, tukasema leo noma. Wa bro. Tukakaa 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 tukachekecha, nikaforce kila ninapoingia walete. Kila ninapoingia walete.
Walete.
Yaani cheche. Ikabidi sasa tuforce na mwanangu, ikabidi tupande treni mwanangu. Imagine. Unajua treni yale ma treni yale pale.
Yaani ni gigi.
Hata imagine sio sijala hiyo jua. Yale ma treni yale ya mkulima ile.
Mkulima hiyo.
Nauli shilingi ngapi? Tukaambiwa pale nauli 17,600.
Shangaa nauli 12,000. Da Arusha.
Hiyo ni wanahitaji daraja la chini.
Daraja la chini.
Alafu daraja la kati kuna ilikuwa 26, alafu daraja la juu ilikuwa 45. Ikabidi hapo tuskuti na wanangu, tunafanyaje turudije da mwanangu, mimi inabidi nirudi da. Hizi harakati zangu hizi za muziki. Nakwambia huu muziki nimetoka nao mbali kinoma bro. Yaani hivi ninavyofanya nimetoka navyo mbali kinoma. Basi Tukaforce ikabidi tukapiga vitu tukapiga vitu tukapiga skuti mageto pale na wana tukaforce tukapata ile daraja la kati mwanangu, ikabidi mimi nifanyaje kesho yake sasa inabidi mimi nichomoke. Maana hapa inabidi sasa tukakate tiketi. Maana lile kama linatoka Arusha labda Jumatatu linafika Dar Jumanne, then linakaa Jumatano linarudi.
Nageuka. Ni kipande.
Kwa siku mbili. Hivyo mwanangu sasa, huo kweli mwanangu akaenda kukatia tiketi pale, kapanda. Kumbuka da nilivyoshuka pale stendi mwanangu, ile vumbi sio poa. Ile vumbi sasa mpaka kope zinabadilika rangi yani. Kope zinakuwa nyekundu, yani inakuwa kama kibonzo. Nakumbuka kabisa hiyo siku siwezi kusahau. Yaani kupanda ule usafiri siwezi kusahau. Siwezi kusahau kabisa.
Kwamba ni ya muziki.
Nilikuwa sijawahi. Yaani kote kwa kuja kutafuta nafasi ya kufanyaje, ya kuimba. Mimi na ngoma sema bado sijazitoa, ile ninazo kwenye daftari. Za kutosha.
Kwa tuandae, tusubirie.
Hivyo yani, hivyo yani. Kwa hiyo nako nilikuja, lakini kilichonileta nacho kikashindwa. Na mimi tena sikufanikiwa. Kwa hiyo yani ikawa da, yani hivyo siwezi sahau hizo wakati.
Kweli siwezi sahau.
Noma, noma sana.
E bana, ulikuwa unaangalia Rushuli TV na hii ni TalkPod na ulikuwa na mimi your host with the most Idhaa Twesti ni Salama, na huyu ni
Huyu sio kama kawa kama dawa gombe tena mkizi.
usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, Instagram tunapatikana kama Rushuli TV, TikTok kama Rushuli TV. Sema
Kama kawa ukienda tu Instagram pale utasearch who is T.O, ukiingia I mean TikTok hivyo hivyo who is T.O, kokote pale ni who is T.O. Yeah. Support ndio kitu cha msingi. Unanitazama right now, kama kweli unaamini kabisa kwa unaweza fanya vile ninavyofanya, wewe nicheki, tuondoke. Sio kwa ubaya, wema tu kabisa. Yeye ndiye niambia wewe mwanangu, wewe uhakika uhakika. Tuna pull up, tunafanya, mimi tunashoot kama hivyo, uhakika tunaondoka. Nyama sana support. Naamini kile unachokifanya kuwa kinaweza kikakutoa kimaisha pia vile vile. Amini.
noma.
Kama una ndoto, kama una ndoto, kama una ndoto na kile kitu unachokifanya na unachokitaka kukifanya, kama una ndoto nacho serious, bro, pambana kwa kinachokijia.
Support. Hiyo nimeondoka nayo hiyo. Sijui wewe umeondoka na nini mwana TalkPod.
Yeah.